Hii ni siri ambayo wengi hawapendi kusikia. Si kila mtu atakuwa tajiri, lakini kila mtu ana nafasi ya kuwa. Tatizo, kuna tabia na makosa yanayokuzuia kabisa kutoka kwenye umaskini. Leo nakwambia sababu tano kubwa kwa nini bado hujafikia utajiri na bado unaendelea kuzifanya. Kuishi kuliko kipato chako. Hili ndilo kosa la kwanza na kubwa. Unaishi maisha ya juu kuliko kipato chako. Unapata 20 shilingi au 500, lakini kila mwezi unajikuta una madeni. Kwa nini? Unataka kuonekana umefanikiwa, unavaa vizuri, unakula mahali pazuri, lakini huna akiba. Tajiri halisi huishi chini ya kipato chake. Huwekeza tofauti, sio kuvaa tofauti. Kutokuwa na bajeti. Bajeti ni ramani ya pesa zako. Bila bajeti, pesa zako huondoka kama maji. Unajua unaingiza kiasi gani, lakini hujui kinapokwenda. Unapanga kutumia pesa kabla ya kuipata? Umeangamia. Tengeneza bajeti, hata kama kipato ni kidogo. Hii ndiyo silaha ya watu wote waliopata uhuru wa kifedha. Kutegemea ajira pekee. Ajira ni chanzo cha kipato, lakini si suluhisho la utajiri. Mshahara wako unakuja mara moja kwa mwezi, lakini gharama zako ni kila siku. Watu matajiri wana vyanzo vingi vya kipato: biashara, uwekezaji na hata kipato passive. Wakati mwingine unahitaji kazi ya ziada baada ya kazi ya ajira. Tengeneza kitu cha pembeni, hata kama ni kuuza online. Kutokuweka akiba wala. Unapopata pesa, swali la kwanza linapaswa kuwa ni kiasi gani naweza kuweka akiba au kuwekeza? Watu wengi huuliza, nitanunua nini wiki hii? Hakuna tajiri aliyefikia mafanikio kwa kutumia kila senti aliyopata. Akiba ni msingi wa utajiri na uwekezaji ni daraja lake. Huwezi kujenga nyumba kama huna msingi thabiti. Kufanya kazi bila maarifa ya fedha. Hii ni ngumu, lakini ukweli. Bidii peke yake haitoshi. Lazima ujifunze. Unaweza kufanya kazi miaka 10 bila mafanikio ya kifedha kwa sababu hujui jinsi ya kutunza, kuwekeza au kuongeza pesa zako. Soma vitabu, tazama video za kifedha, zungumza na waliofanikiwa. Elimu ya fedha ni siri ya matajiri wote, siyo bahati wala uchawi. Ukitaka kuanza safari ya utajiri, lazima uache makosa haya leo. Subscribe sasa kwa mafunzo zaidi kuhusu pesa, biashara na mafanikio. Usikose video inayofuata.